Makofi na vigelegele kwa wingi. Jiwe hili la msingi la ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe limewekwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 6 mwezi wa 7 2020. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana.
Rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mawaziri ambao wameshiriki katika tukio hili muhimu, naomba nichukue nafasi hii kama ambavyo nimeelekezwa na mkuu wa mkoa nisome taarifa fupi kuhusiana na ujenzi wa jengo hili ambalo ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe ulianza Juni 2017 baada ya kusaini mkataba na mkandarasi ambaye ni wakala wa majengo ya serikali TBA kwa muda wa miaka 3. Mwezi Mei 2019 uongozi wa mkoa uliamua kubadili utaratibu wa mkandarasi na kuanza kutekeleza kwa njia ya labor force, ambayo force account katika modality ambayo ni labor based contract, kwa maana ya kwamba TBA hawafanyi jukumu la ununuzi kama mkandarasi, isipokuwa ununuzi unafanywa na mkoa na wao wanalipwa kama leba. Sababu za kubadili utaratibu ni kutokana na kasi ndogo ya ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kasi ndogo ya ujenzi ilipelekea takriban bilioni 3.8 mwaka 2018 zirejeshwe kwa sababu zilivuka muda, kwa maana ya kasi ya ujenzi ilikuwa ndogo kuliko kasi ya fedha ambazo zimeletwa. Hata hivyo, ili kuhakikisha kwamba ubora na viwango vya jengo, mkoa umesaini kitu ambacho kinaitwa labor based contract kati yake na TBA, kwa sababu wao ndio ambao walikuwa na design ya tangu mwanzo na wao ni wana ujuzi wa kutosha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili ni eneo na mita za mraba 1667 na ghorofa ziko mbili, ambapo kuna jumla ya ofisi 69 zikiwemo ya mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa, makatibu tawala wasaidizi, vitengo na wataalamu mbalimbali. Kuna kumbi mbili ambapo ukumbi mkubwa una uwezo wa kubeba takriban watu 450 na mdogo una uwezo wa kubeba watu 90 na pia kuna mgahawa mmoja. Aidha, jengo hili lizingatia miundombinu yote kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu hawapati shida kuitumia. Mradi huu wa jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa ulipitishiwa bajeti ya jumla ya bilioni 9 milioni 914 laki 1 elfu 15 elfu mwaka 2017/18. Hadi sasa mradi huu umekwisha kutumia takriban bilioni 4 milioni 78 laki 5 63 939 na umekamilika kwa takriban asilimia 90. Ili kuhakikisha mradi huu unafika asilimia 100, zinahitajika jumla ya milioni 500 milioni 544,356,496 kwa ajili ya mandhari ya nje, kujenga uzio, mifumo ya tehama, gharama za ufundi na malipo ya mshauri mwelekezi. Aidha, mradi huu utakamilika utakuwa umetumia takriban bilioni 4 milioni 622 laki 870 na 40 na 435, na kwa hiyo sasa utaacha bakaa ya takriban bilioni 2 milioni 261 laki 2 elfu 44 565 kulinganisha na makisio kama nilivyoeleza hapo juu. Wakati wa ujenzi wa mradi, vijana waliozunguka eneo la mradi wamepata ajira, mamalishe, kuuza chakula, wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wamepata mafunzo kwa vitendo, na wafanyabiashara walipata fursa ya kuuza bidhaa. Baada ya kukamilika, mazingira ya kufanyia kazi kwa watumishi yatakuwa bora zaidi na wananchi watapata huduma kwa ubora zaidi, kama ilivyo azma ya serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na mtendaji mkuu ambaye ni wewe Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa.
Sisi mpaka itakapoisha tutakuwa tumetumia bilioni 4.5. Sasa wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais, sisi tuliomba ile bakaa tuliopunguza, yaani tulio save kwa lugha nyingine, tukamwomba akawa ameridhia, lakini sasa mawasiliano na hazina ndio bado yanaendelea ili tupate, kwa sababu alisharuhusu fedha hizo za ziada ambazo tumebakiza tuweze kuzitumia kwenye shughuli zingine, hasa kwenye suala la elimu. Kwa hiyo hili ni maombi.
Wako Mheshimiwa Rais aliridhia, kwa hiyo ofisi hii
Lakini tumefarijika sana kujitokeza kwenu. Hatukuwaita tuliogopa kupanda mlima, lakini tumeamua kupanda mlima, mmekuja. Kwa bora tuwasalimie. Tumekuja kuweka jiwe la msingi ya hili jengo, na kwenye kipindi kifupi kijacho tutakuja kulifungua ili huduma ziendelee. Serikali inaendelea kuimarisha makao makuu mapya ya utawala. Tunatambua tumeanzisha vijiji vipya, kata mpya, halmashauri mpya, wilaya mpya, mkoa, na tuna mikoa kama 7 mipya na hizo wilaya zote. Nini serikali inafanya ni kuandaa mazingira mazuri ya kutolea huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Rais aliporidhia kuwa na mikoa mingine mipya hiyo 7 na wilaya kadhaa na pamoja na halmashauri, lengo ni kukaribisha huduma. Wanasongwe, mnajua makao makuu yenu zamani ilikuwa Mbeya. Kwa mnapokuwa na shida ya kuona mkuu wa mkoa, ilikuwa kwanza lazima kukusanya nauli, lakini mbili, ilikuwa lazima ukusanye masurufu, unaweza kukosa usafiri huko, alafu unatembea umbali mrefu kwenda kumwona mkuu wa mkoa. Na kwa bahati mbaya sana mkuu wa mkoa anafika pale yuko Chunya, umepoteza nauli, masurufu na usumbufu mwingine. Serikali iliona itenge maeneo ya karibu kwa wananchi, kutoa mamlaka hizo. Songwe mmepata eneo lenu la mkoa na wilaya zenu hizi 4 ambazo sasa zinaendelea kutoa huduma kwa karibu. Jambo hili lina faraja sana kwenu. Leo ukiwa na shida na kiongozi wa mkoa, wewe ni mbali, unatoka hapo Mloa unakuja tu hapo kwa mguu au kwa kuchukua baiskeli au pikipiki. Kwa hiyo tunakamilisha ujenzi wa majengo haya kwenye mikoa yote 7. Tunakamilisha majengo kwenye wilaya na halmashauri zake kwa ajili ya kukaa watumishi wa umma ili nyinyi muweze kupata huduma. Kwa hiyo sasa, Wanasongwe, huduma zote za kimkoa zinapatikana hapa. Afisa kilimo anatakiwa kuwatumikia Watanzania, na tunataka kila mtumishi wa umma kuanzia ofisi ya kijiji kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, afisa tarafa, makao makuu ya halmashauri na mkoani. Maeneo haya Watanzania wako huru kwenda kupata huduma. Usikae nyumbani umehuzunika, hati yako, nyumba yako, ardhi unayomiliki kila siku unafanyia huduma zako imechukuliwa na mtu kwa ubabe. Mahali pa kukimbilia huna nauli ya kwenda Mbeya. Sasa tunakuletea eneo lako, njoo hapa, utapata huduma zote. Kwa hiyo ukamilishaji wa huduma hizi ni maboresho ya utendaji kazi wa serikali. Ni kutaka kuwathibitishia Watanzania kwamba serikali hii iko kwa ajili yenu, kwa kuwaletea huduma karibu. Kwa hiyo sasa mkoa wa Songwe tunaendelea kufanya kuwa mkoa imara, mkoa uliotimia kwa huduma zake. Tunaanza kuratibu kwenye masuala ya afya, elimu, kilimo na shughuli nyingine zote ambazo zinawagusa kwenye maisha yenu ya kila siku, na kila unapoguswa na jambo hilo lisipotimia, mahali pa kukimbilia kwako. Kwa hiyo muwe huru katika kufanya kazi, muwe huru katika kufanya kutaka serikali iwahudumie, na muende maeneo ya huduma ili muweze kupata hizo huduma, kuondolewa kero zetu. Katibu tawala wa mkoa ametusomea taarifa ya mwenendo wa fedha za ujenzi, hatua iliyofikiwa kufikia hata makadirio ya awali, lakini ametumia mbinu nzuri sana. Katibu tawala amesimamia jambo hili vizuri, kuishauri serikali namna nzuri ya kubana matumizi. Jengo hili lilikadiriwa bilioni 6, lakini kwa hali ya sasa na matumizi jinsi yanavyodhibitiwa tutatumia bilioni 4. Kuna hela nyingine imebaki ambayo mkuu wa mkoa alimuomba Mheshimiwa Rais alipokuja. Mheshimiwa Rais ameruhusu taratibu za fedha zitumike, hizo nyingine Kufanya shughuli nyingine kwenye afya, elimu na maeneo mengine. Kwa mkuu wa mkoa umeomba nisimamie ombi lako kwa Mheshimiwa Rais, nitakwenda kumkumbusha ili aweze kuziandaa mapema zije ziende kwenye huduma nyingine. Tuongeze vituo vya afya, tuongeze vituo vya afya, tuongeze madarasa tena au shule pale ambapo pana umuhimu wa kuongeza shule na kadhalika. Na tumemaliza pia ujenzi, tunaendelea na ujenzi wa nyumba za viongozi wakuu, mkuu wa mkoa hapa, huku upande wa chini katibu tawala, lakini baadaye tutaliagiza shirika la nyumba lije kujenga nyumba maeneo ambayo watumishi watakuwa wanakaa. Na sasa hivi sera ya kujenga nyumba ni kote kwenye miji yetu. Mji kama Mlowo unaokuwa kwa kasi, tatafuta eneo, jenga nyumba kwa ajili ya wananchi. Badala ya wewe kuamua kujenga nyumba yako, ukiwa na uwezo unanunua nyumba ya Social Housing. Na tunajenga nyumba za bei nafuu ambazo zinakuwezesha kukaa wewe na familia yako. Tunaendelea kurahisisha maisha ya Watanzania. Tunaendelea kuangalia fursa za Watanzania. Kwa hiyo endeleeni kuiunga mkono serikali yenu na muendelee kuwa na imani na serikali yenu kwamba ipo kwa ajili yenu. Rais wetu amejipambanua na sisi wasaidizi lazima tutekeleze. Serikali hii ni kwa ajili ya kuwahudumia na wale wanyonge walikuwa wanaona kwamba hawana haki kwenye serikali hizi, lakini serikali hii inahudumia mpaka mnyonge. Na agizo letu, kila mtumishi, kila kutembelewa na mwananchi, kwanza ampokee, amsikilize na amhudumie. Ukija hapa umefika eneo la mlango, wewe hujui uko ndani kukoje, lakini kama kuna mtumishi anawajibika kuja kupokea, na tutaweka watu wa kuwapokea. Karibu, unasemaje? Unamtaka afisa kilimo, basi anakupeleka kwa afisa kilimo, unaweza kuzungumzia swala la ardhi ya shamba lako na mazao unayolima. Unamaliza kutoa huduma, unarudi nyumbani. Afisa elimu hivyo hivyo. Kwa hiyo kila sekta iko tayari sasa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Usiogope, serikali ni yako. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunapata fursa kuzungumza na nyinyi kuhakikishia. Tungekuwa na mkutano wa hadhara sasa, ningeweza kutumia nafasi hiyo kuwaambia yote ambayo tunayafanya serikali katika kipindi hiki, lakini mkuu wa mkoa yupo na wabunge wetu wanajua serikali hii inavyofanya kazi vizuri, namna kwamba rais wetu amejitoa kuwatumikia Watanzania, na kipindi kifupi kijacho tutapita huku kuwaambia tumefanya nini. Tutakuja kuhesabu mlioyafanya 1, 2, 3, 4, na kuwasihi kama nilivyowaambia hapa, endeleeni kuiunga mkono serikali hii, endeleeni kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, endeleeni kuliombea taifa hili na viongozi wetu. Sisi tunasema haya tunayotekeleza haya kama serikali tuliagizwa na Chama cha Mapinduzi kuandikia kwenye ilani, na bahati nzuri na nyinyi mnajua ilani, na sasa tunachofanya tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya ni mafanikio yetu, na nyinyi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Haya ni mafanikio ya chama chenu, ni mchango wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo endeleeni kuingia maendeleo haya, mafanikio haya, na msisite kutuambia mnahitaji nini zaidi. Leo hii nilipokuja kwenye mkutano hapo mwaka 2017, tulikutana pale Mlowo kule chini chini, nilituambia tuna kero na barabara ya Mlowo kwenda Kamsamba. Sasa hivi tushaweka mkandarasi, anaanza kufanya mapitio ya awali ili ujenge barabara kwa lami lazima upitie hatua tatu. Ya kwanza, peleka wataalamu waanze kuiangalia barabara yote mpaka mwisho, wapi kuna kona kali na wapendekeze jinsi ya kuipunguza, wapi kuna daraja waseme hapa daraja kubwa, karabati na namna nyingine. Kazi hii imeshakamilika. Tumetoa tena milioni 361. Wataalamu wako kazini, wanaanza kuchora chora ile barabara ili kuwa mchoro wa barabara ile mpaka Kamsambwe. Kamsambwe huku ikishafika, ikishakamilika mchoro, tunaleta na fedha. Hatuwezi kushindwa kujenga. Sasa tunajenga barabara kutoka Mpemba kwenda Isongole. Tumewapa bilioni 1 Point 7 zinajenga barabara lami. Sasa ndio wakati wa kuunganisha wilaya na wilaya. Lazima tuunganishe makao makuu na mji mdogo Mlowo kwenda Momba, ili sasa wananchi mteleze. Wananchi wa Momba kule walete mazao huku kwa gharama nafuu. Iko ndio mkakati wetu wa serikali. Tunaendelea kujenga barabara zetu zote hizi, na nimesoma pale mabilioni tuliyotenga kwa ajili ya mkoa huu. Tumeleta hapa fedha kama bilioni 10 za kuboresha maeneo mbalimbali ikiwemo na maji na miradi kadhaa kutekelezwa kila wilaya. Shule tumeleta fedha hapa milioni kama 15 za kuboresha shule zile kongwe zilizochakaa, shule ambazo zinaanza kubomoka tunazirudisha kwenye uhai wake. Nataka mwalimu na mwanafunzi wasome katika mazingira mazuri. Kwa hiyo vitu vya namna hii tunavifanya, lakini yote haya ni mafanikio ya chama chetu na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa inamaliza kipindi cha kwanza. Tutakuja wiki mbili, si wiki mbili tatu zijazo kuja kuomba ridhaa tena. Kwa hiyo msisite. Unajua, ukiona mambo yanakwenda, mtu anakuja anasema bwana niongezee bado hiki na hiki, si umpe. Sasa barabara Mlowo tumeshaleta wataalamu wanaitengeneza, lakini ndio kesho kutwa tunamalizia. Sasa ukileta mwingine hapa sitaacha. Kwa hiyo tunataka tuendeleze, tutoke kule tutokee Tunduma, ile kule inafanyia uthamini hii ya kwenda Ileje mpaka bandari mpaka kule mpakani na bandari mpakani na Malawi, hiyo tunatoboa huko. Haya, nini tena? Maji, fedha zinakuja, miradi, na nimeagiza watu wa RUWASA fanya utafiti kila kijiji, tujue wapi kuna maji, tuambie panatakiwa shilingi ngapi tuchimbe maji. Tunapopata maji mengi ya kuanzia lita 4700, huo ni mradi mkubwa wa bomba kijijini, tunajenga virola vingi, watu wanapata maji huko huko. Haya ndio mambo ambayo sasa tunafanya. Kwa hiyo mimi nimeona kwa kukimbia niwaambie haya, tayari nimeshaleta baraka hapa za kuendelea jengo litakamilika. Rasi simamia kwa utaratibu huo mzuri ambao umepata. TDA sina mashaka na nyie, ni taasisi yetu inayojenga majengo kwa viwango. Hayo ndio mambo ambayo tunataka tuyafanyie kazi.